Jana tuliweza kuona kwa upande wa wanaume ya kwamba ukitaka kuwa mwanamume mwenye busara, mwanamume mwenye busara ni yule ambaye anampenda mkewe, hawezi kuchukia mwili wake kwa sababu mkewe ni sehemu ya mwili wake. Mume mwenye busara ni yule ambaye akitaka kufanya jambo fulani, mradi fulani na mkakati wa aina yoyote, ni lazima anakaa na watu wa nyumbani mwake. Ni lazima aweze kupata changizo kutoka kwa mkewe. Kwa hivyo wanaume wa Ukunda, it is a challenge for you ya kwamba usifanye jambo lolote bila kumuhusisha mke wako. Na unapokuwa na mikakati na miradi, huna budi kumsikiliza mkeo aweze kuleta mchango wa mawazo. Wanaume, jana tuliona ya kwamba mwanamume mwenye busara ni yule ambaye anakaa na mkewe kwa akili. Maana Biblia imesema kaeni na wake zenu kwa akili. Kuna uwezekano ya kwamba mmegunduana ya kwamba huyu ana udhaifu fulani. Ni lazima we mwanamume ujizuie na kuwa na uvumilivu kwa ajili ya udhaifu alionao mkeo. Hali kadhalika wewe mama kule nyumbani huna budi pia kuvumilia udhaifu wa mumeo, hivyo mutaishi. Na hivyo kila mwanamume anayeishi na mkewe kwa furaha badala ya majuto, laiti ningalijua, hayo ni majuto. Uishi na mkeo kwa furaha. Bwana asifiwe. Hivyo wanaume, tutainua nyumba zetu katika hali ya kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa leo tunataka kuona mwanamke mwenye busara. Jana tuliona mwanamume mwenye busara ni yule ambaye anampenda mkewe. Na leo hii ni kitengo cha wakina mama. Wewe mama utajiona uko wapi kulingana na Biblia, mwongozo wa Biblia. Je, wewe utakuwa mwanamke mwenye busara? Hili ni jambo ambalo ni lazima tuangalie. Leo tuna mwanamke mwenye busara. Mwanamke mwenye busara anaishi namna gani akiwa kule nyumbani? Kuna msomaji karibu?
Niko.
Nataka nione msomaji.
Niko hapa.
Aha. Haya, asante sana. Sasa wewe ni mama wa nguvu, utasoma kabisa ukiwa umesimama na usome kwa ujasiri. Kitabu cha Waefeso mlango ni wa 5 aya ya 22. Biblia inaanza kutuonyesha mke mwenye busara.
Inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Enyi wake, kaa chini. Enyi wake, wanawake wote wa jiji la Ukunda, maandiko yanakuambia enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa hivyo ukitaka kuwa mwanamke mwenye busara, inakupasa umtii mumeo. Na unapomtii mumeo, inaashiria pia kwa njia hii au nyingine Unamtii Yesu Kristo, kwa sababu mume ndiye kichwa cha kanisa, mume ndiye kichwa cha nyumba, mume ndiye kiongozi, mume ndiye mtawala. Hivyo basi wanawake wote duniani wanapaswa kuwatii waume zao na kuashiria kama Wakristo wote weza kuwa tunamtii Yesu Kristo. Sikiza sasa, wanawake wenye busara huwatii waume zao. Wanawake wenye busara huvumilia udhaifu wa waume zao. Labda alikuoa mkawa mnaendelea na maisha, amegeuka amekuwa mlevi kweli kweli, na labda mmekuwa Wakristo nyote, lakini amebadilika. Usije ukasema mume wangu sasa umebadilika kuwa mlevi, hatuachane. Vumilia na umuombee yule mumeo, maana ni udhaifu walio nao. Huenda ni mwepesi wa hasira, huenda si mnenaji pale nyumbani, ni mtu ambaye yuko kimya, akitoka kazi ni yeye na runinga, runinga na yeye, ni yeye na rununu, ni yeye na simu ya mkono. Usimchukie, usimchukie. Wanawake wenye busara hutumia maneno yafaayo kwa waume zao. Tumia maneno ambayo mumeo atafurahi. Wewe nawe basi hata kama ni hivyo, wewe nawe umbea, umbea. Ukiweka umbea kwa nyumba mambo yameharibika. Ni lazima kila mwanamke aweze kuona anamjibu mumewe kinamna gani. Hivyo basi toa maneno ambayo yanafaa kwa mumeo. Huenda amekasirishwa huko kazini, amekwazwa na wale wakameti, wale wanaofanya kazi huko. Akifika nyumbani amefika mbingu ndogo, wewe ndiye unamfariji. Wacha tusikie hawa wanawake katika jiji la Efeso walikuwa watundu, walikuwa na tabia mbaya kabisa, wanateta na waume zao. Jana nilikuambia tabia ya mji huu, wanawake walikuwa wanatoka kwa sababu wamepigwa na waume zao, kwa kile kiherehere walicho nacho, wanaenda kwenye soko la mji wa Efeso, wanangojea wanaume wengine ambao hawakuteta waje waolewe na wachukuliwe, come to stay. Hiyo ndio ilikuwa tabia. Paulo akasema, enyi wake, enyi wanawake, watiini waume zenu. Na hiyo tabia Paulo alisikitika sana na akawaambia, hivyo basi kama unataka kuwa mwanamke mwenye busara, sema na mumeo katika hali ambayo inapendeza. Sasa tuangalie kitabu cha Wakolosai, Wakolosai mlango wa 3 aya ya 18. Je, mwanamke mwenye busara ataishije kule nyumbani? Wakolosai 3:18.
Wakolosai 3:18 inasema, enyi wake, watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana.
Bwana asifiwe. Asante sana msomaji, unasoma kwa utendeti. Sikia hapa, ninyi wake wa jiji la Ukunda, wake dunia nzima, kuanzia jiji la Mombasa mpaka na vitongoji vyake. Inasema watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Angalie, Bwana Yesu Kristo anafurahi anapoona wanawake wote kuanzia Ukunda na mahali popote wanapowatii waume zao, hata mbingu inafurahi. Kuna mwimbaji mmoja wa wimbo wa ndoa akaimba hivi: hata mbinguni juu panapo pendo, hata mbinguni juu. Ndio maana hapa anasema Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Bwana atafurahi anapoona wanawake wenye kuwatii waume zao. Wanawake wenye busara huwatii waume zao. Angalia, inapendeza Yesu akiona wanawake wenye busara wakiwatii waume zao. Kitabu cha Petro wa kwanza mlango ni wa 3 aya ni ya kwanza. Petro wa kwanza 3:1. Petro wa kwanza mlango ni wa 3 aya ni ya kwanza.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:1 inasema,
1. Ndio.
kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wafutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Haya, rudia sasa usome kabisa kwa nguvu.
Inasema kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wafutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Kwa hivyo mwanamke akitaka kuwa ni wa busara, mwanamke akitaka kuwa wa maana ni kuwatii waume. Biblia inasema ikiwa wako wasioamini, wasioliamini neno wavutwe kwa maneno, kwa mwenendo wa wake zao. Yaani wale ambao hamjakuwa na imani hiyo moja, wale ambao hawajapokea Yesu Kristo, wanapoangalia wanaangalia mke na mume na jinsi wewe mama pale nyumbani, hakuna magombano hapo, hakuna matukano hapo, hakuna matusi hapo, wewe unatii mume wako. Basi hata watu watasema hakika mimi nami naenda kujiunga na lile kanisa, kwa sababu wanaishi katika hali ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Aha, kumbe wakati mwingine wakina mama mnapoteza washiriki, mnapoteza waumini kwa sababu ya kugombana, kwa sababu ya kuishi hali ambayo ni ya aibu. Lakini kinatakikana hapa, Biblia inasema hata kama hawajaamini, wanamuona vile Ukristo wenu, Yesu wenu mnayemuinua, wanasema hakika hakika lile ndilo kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini wasije wakasema kama kanisa ni vile, yule akienda mbinguni hata mimi nami nitaenda. Maana ameangalia mambo yako ni chai rangi, ameangalia, amekusikitikia. Hivyo wakina mama tusifike hapo. Kinachohitajika ni kwamba wanawake wote waweze kuwa wakiwapenda na kuwavuta wale ambao hawajapata Injili. Wanawake wenye busara huwatii waume zao. Jioni ya leo, wanawake wenye busara huwavuta wanawake wengine kwa Yesu kwa ajili ya tabia zao. Wewe utamvuta yule mwanamke jirani kwa vile unavyoishi. Bwana asifiwe. Petro wa kwanza mlango wa 3 aya ya 6. Hapa kuna mfano mzuri hapa tunautoa. Msomaji wangu, Petro wa kwanza 3:6
Inasema Petro, waraka wa kwanza wa Petro 3:6 inasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi.
ndio Haya, soma tena. Kama vile, inaanza na kama vile.
Inasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yao yote.
Bwana asifiwe. Asante sana. Biblia inasema hivi, Kama vile Sara alivyomtii mumewe Ibrahimu. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu mumewe, akamuita Bwana. Eh? Oh my Lord. Alipomuita Bwana katika lugha ni small l. Small l ndio inakuja Lord, na capital L inakuja Yesu mwenyewe. Na ningetaka unielewe hivyo. Hivi ni kwamba alimuita Bwana, si kwamba alifika kiwango cha kuwa ni kama Mungu wake, lakini alimwambia Bwana kwa ile heshima. Hadi wewe leo hii ukiulizwa, mume wako anakwenda wapi? Mzee, hata unaona woga kumuita mumeo, unasema mzee ametoka, mzee. Mzee wa lalo au mzee wa mtaa? Mzee, hebu mumeo ni yupi? Wewe hata unaona unaogopa, unamuita na kiwiko. Hiki ni kiwiko hiki. Ni wale. Na ni mmoja, lakini unaona aibu, unasema ni wale. Ina plural form, unawaita kana kwamba ni wengi. Yaani jaribu kumwambia my lord, my big boss, my big boyfriend. Unaona, tumia misamiati ya namna hiyo ya kwamba unaonyesha wazi, kwa sababu hapa mke wa Ibrahimu alimuita Bwana. Sikia watu wa Ukunda, nanyi watoto
Nanyi watoto wake, mfanyapo mema, wala hamukutishwa kwa hofu yoyote.
wake, Aha. Sasa unapokaa na mumeo, munaishi, si kwamba anatoka na asubuhi amwambie mimi nikija nguo zile uwe umesafisha, sawa? Mimi nikija uwe umepiga deki pale, sawa? Mimi nikija uone wale kuku, yale mavi ya kuku. Yaani unafanya kwa sababu unafanya kuambiwa. Biblia inasema mama, ukiwa kule nyumbani bwana, unafanya hiyo kazi kwa hiari bila hofu. Bwana asifiwe. Jina Sara maana yake ni mama wa mama wote. Oh, ni mama wa mataifa. Jina Ibrahim maana yake ni baba wa mataifa. Jomo Kenyatta aliyekuwa rais wa kwanza wa Kenya alikuwa ni baba wa taifa la Kenya, lakini Ibrahim alikuwa ni baba wa mataifa yote duniani. Hivyo basi hawa ni watu wakubwa. Hata wewe mama nawe ni mtu mkubwa. Kwa hivyo basi hauna budi kuwekeza, kumpatia mumeo heshima na kumtii. Bwana asifiwe. Sara alimtii Ibrahim mumewe. Sara alimwita mumewe Bwana. Sara alimtendea mumewe matendo mema. Sara alikuwa mwanamke mwenye busara. Yesu anahitaji wanawake wenye busara kama Sara. Wamama wote wa jiji la Ukunda, muweze kuwaheshimu na kuwatii waume zenu, na mtakuwa mnafananishwa na mwanamke huyu Sara. Bwana asifiwe. Jioni ya leo tunazungumzia juu ya wanawake wenye busara. Tunazungumzia juu ya mwanamke mwenye busara. Mwanamke mwenye busara ni yule ambaye anamtii mumewe. Mwanamke mwenye busara ni yule ambaye hatathubutu kumdhalilisha. Try not to lower your husband is integrity. Don't try to lower down. Kwa mumeo unajaribu kumdhalilisha. Usimdhalilishe. Wewe nawe basi hata huna mambo. Huna mambo bwana, niondokee hapa, niondokee mbele yangu, huna mambo. Huna mambo, unaanza huna mambo, wewe huna mambo, unamdhalilisha mmeo. Ni lazima ukitaka kuwa mama mwenye busara, hakikisha ya kwamba unampromote, yani yule mumeo unampromote bwana, namna hiyo.
Akija kama ametoka kazini amekuja, mwambie basi hata ulikuwa nakuwaza wewe mchana mzima, nimefua nawe hata nikajichoma maji ya moto kwa sababu nakufikiria wewe. Hata ninaona kama hivi basi ndio tuko katika honeymoon. Mumewe naye atajua basi la, hapo mimi nimefika. Lakini amefika mumeo, wewe umekunja uso. Hata nikana kwamba unamwambia rudi tena huko atokako. Wanawake wenye busara hawana budi waweze kuwatii waume zao. Kitabu cha Mithali mlango wa 19 aya ya 14. Jioni ya leo, Mithali 19:14. Jioni ya leo tunazungumza juu ya mwanamke mwenye busara.
Inasema Mithali 19, Mithali 19:14 inasema, nyumba na mali ni urithi upatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu upewa na Bwana.
10. Unaona anamaanisha hivi, baba anaweza kuwa amefanya kazi akastaafu. Baba inaweza kuwa amewekeza akajenga majumba, na akaunti kubwa, akamchukua mwanawe akamwambia, sasa mwanangu, hey, chukua hii ni mali yako, mimi nimekujengea majumba, nimefungua hapa na pale, chukua. Unaona, mwana anafurahikia. Ndio maana inasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye.
Nyumba na mali.
Kijana anaweza kurithi vitu kama hivyo, lakini sikia hapa, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mume uliye naye, yule mke uliye naye, Mungu ndiye aliyekupatia.
Amen.
Na kila mmoja anapojua hivyo, yule alilelewa kivyake, yule naye akawa kivyake, yule akasomea akaenda college na nini na nini kivyake, na sasa mkaja mmewekwa mahali pamoja. Ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu. Na kwa sababu hiyo basi, jua ya kwamba huyu mume wangu nimepewa na Bwana. Na wewe mwanamke nawe useme huyu mume wangu nimepewa na Bwana. Mume naye anasema huyu mke wangu ni Bwana ndiye amenichagulia. Kitu kinahitajika pale ni wamama wote wa Ukunda, ni wamama wote mnaonisikiliza, ya kwamba tuweze kutii waume zetu, na utakuwa wewe ni mwanamke ambaye ni mwenye busara. Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Dalili za mke mwenye busara sasa. Mke mwenye busara humtii Mungu. Jambo la kwanza, mke ambaye ni mwenye busara anamtambua Mungu katika maisha yake. Mke mwenye busara humtii mumewe. Mke mwenye busara hupenda mambo ya kiroho bila kuzuiliwa na mtu yeyote. Anapenda mambo ya Mungu. Mke mwenye busara anapenda mambo ya Mungu. Unaona, siku moja Yesu aliingia katika mji wa Bethania, akampata Martha na Mariamu. Na huyu Martha hakuwa anajali sana mambo ya Mungu, akawa ameconcentrate sana mambo ya kula, na ndio maana wakakosana kimawazo. Huyu Martha anatayarisha, Martha anataka kutayarisha chakula, na huyu Mariamu yeye anataka kusikiliza neno la Mungu. Hivi ndivyo ilivyokuwa wanawake wa huko Galilaya, hawakujali. Sasa hapa basi, mke ambaye anapenda mambo ya mbingu, anapenda mambo ya Mungu, wewe mume mpatie kongole, umwambie kongole mke wangu, kwa sababu unazingatia sana mambo ya Yesu Kristo. Na hivyo huyo ndiye mke ambaye ni mwenye busara. Angalia, mke mwenye busara huwa na bidii kwa matendo mema, yaani vyovyote vile anafanya, anamtendea mumewe mambo ya kumfurahisha. Mke mwenye busara huwa mwenye na utaratibu ili kumpa mumewe amani. Yaani nyumbani anakuwa na utaratibu. Ukifika pale nyumbani ni mke ambaye ana utaratibu. Siku moja mwanamume mmoja kule Tanzania alikuwa na mke ambaye hana utaratibu, akawa ameleta rafiki yake. Basi walipofika pale, Akakuta kijiko kiko hapo mlangoni. Aliposongea, andawea ya mtoto iko hapo kwa sitting room. Alipoangalia kidogo, akakuta na ile hotpot nayo hata imejaa makoko ya sima ya mahindi yako hapo. Sasa yule bwana alisikitika sana. Hakuvumilia, wakakosana. Basi kisa kinaniambia ya kwamba walipokosana, huyu bwana akawa kimya, anaangalia vile ambavyo wanateta. Mume ameona aibu, ameleta mke, lakini vitu vinawayawaya, kile kiko kule, hiki kiko huku, nyumbani hakuna utaratibu. Mke mwenye busara bwana anakuwa kiongozi pale nyumbani, kila kitu kinakuwa na utaratibu. Mke mwenye busara hulisha familia vyakula vifaavyo kwa wakati unaofaa. Yaani ukitaka kuwa mama mwenye busara, wasije watoto wako wakateseka, yaani mpaka saa 3, saa 4 ndio unaanza kuwatayarishia vitoto pale nyumbani. Sasa vinaanza vinasinzia. Wewe huna mpango. Unakaa kule kwa majirani, majirani wapiga mastori kule, unasahau ya kwamba nyumbani una watoto. Mke mwenye busara huwa na tabia ya kuwasaidia wengine. Ukiona kuna jirani yako msaidie. Mke mwenye busara anajua kuishi vyema na majirani. Anakwenda nyumba ile, anazungumza vizuri, anapiga mastori hapa. Ukitaka kuwa mama mwenye busara, hata unapoongea habari za Yesu, kwa sababu unaishi na jirani zako vizuri, kila majirani wote wanakupenda. Lakini hayo mke wa fulani, afadhali kala moto, kala moto, hagusiki yule wala hapangwingwi. Yaani anakuwa anatisha kwa huo mtaa. Mke mwenye busara hujali maslahi ya wengine na kuwahudumia kwa heshima. Jaribu kujali maslahi, mahitaji ya watu wengine, na kama ni kusaidia, unapomtaja Yesu wakati wowote, kwa sababu unajali maslahi. Mwanamke mwenye busara anajali maslahi ya wengine. Mke mwenye busara anajua kujizuia, anazuia maneno yake. Anapoongea na wenzake pale, yeye hajitapi, yeye hajinasui, yeye hajidai, yeye hajisifu. Hey, wewe si kama mume wangu. Unajua mnakula chakula hiki, sisi hatuli chakula hiki. Hiki hata mnakula bila kuchemusha, mpaka wale wake wenza, wale majirani wanaona ya kwamba huyu mama ni mtu wa kujisifu sifu. Ishi na majirani katika hali ya kumpendeza Mungu, na wewe utakuwa mama ambaye ni mwenye hekima. Tunazungumzia juu ya mke mwenye busara, na ni ombi langu ya kwamba kabla Yesu hajakuja, wamama wote muweze kuwa wenye busara, kina baba wote muweze kuwa wenye busara, vijana wote muweze kuwa wenye busara, watoto wote muweze kuwa na busara. Na Bwana Yesu anapotokea, anapoona wanawake wa ukunda ambao ni wenye busara, Bwana Yesu akija tutamlaki pale hewani. Haleluya. Kitabu cha Mithali mlango wa 12 aya 400. Kitabu cha Mithali 12 aya 400, msomaji wangu.
Inasema Methali 12:4 inasema, mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
Haya. Sikia hapa, tunaendelea kuona mwanamke mwema, mwanamke mwenye busara. Mwanamke mwenye busara ni taji ya mumeo. You have to crown your husband. Hebu wewe muinue, wewe mpatie heshima, kwa sababu huyo ni taji. Kama vile unavyoona askari akiwa amevaa na hapa na taji na pete zimejaa, na hakika utajua ya kwamba huyu ni mtumishi wa serikali. Kama unavyoona chief ambaye amevaa sare yake amevaa, hakika ukimwona utasema huyu ni Mumeo kule nyumbani atasifika, kwa sababu yule mke mwenye busara ni taji, ni taji, ni taji. Thank you so much, young man. Ni taji, ni taji, ni taji ya mumeo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwanamke mwema au mwenye busara ni taji ya mumewe. Mwanamke mwenye busara huvumilia hasara na umasikini, yeye anavumilia. Mwanamke mwenye busara huvumilia udhaifu wa mumewe. Mwanamke mwenye busara akiwa tajiri hajivuni wala kudharau wengine. Hata anaweza kuwa ana Prado kubwa kabisa. Oh yes, amekuja kwa mfano kama ile, amekuja ameweka, lakini yuko katikati ya wamama ambao hali zao ziko chini. Yeye naye anaenda anakaa pamoja nao, ni mtu mkubwa, lakini yuko radhi kuweza kukaa na wale wenzake, mpaka wale wake wenzake wanajua, labda huyu ni gavana, labda huyu ni senata, lakini ni mtu mkubwa, lakini hajitapi, yeye hajioni, yeye hadharau. Kwa hivyo ukitaka kuwa mwanamke mwema uweze kujishusha, hata kama unaishi na wale wengine ambao hamujaendanga na maisha sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tunaangalia hapa, kuna mengi ya kusema, lakini ningetaka kuambia ya kwamba mwanamke mwema hapa, kama kuna jambo ambalo anapaswa ya kwamba kulifanya, mwanamke mwenye busara hutumainiwa na majirani. Hata majirani wanamtumainia. Mama fulani, kumetokea jambo fulani, labda ni jambo la usaidizi, kuna mama fulani, hebu muendeni huyo. Unaona watu wanakuja, hodi, habari mama. Unajua kule tuna yule mkasa fulani anataka kujifungua, lakini sasa hali imekuwa mbaya. Hebu twendeni mara moja. Kama ni msaada anatoa pesa, pikipiki na tukutuku ziko tele. Yeye anakuwa mstari wa mbele bwana. Yeye anasaidia mara moja na jambo lile linapita. Kwa hivyo ukitaka kuwa mama mwenye busara, hakikisha ya kwamba unaingia na kusaidiana na wale ambao labda maisha sivyo ndivyo, lakini unakaa pamoja nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mithali 31 aya ya 20. Mwanamke mwenye busara. 31 aya ya 20. Mithali
31 aya ya 20. Inasema, uwachukulia maskini mikononi ya
aya Mithali 31 aya ya 20.
Inasema, uwachukulia maskini mikono yake, naam uwanyoshea wahitaji mikono yake.
Aha, unaona, huyo ndiye mwanamke mwenye busara, ananyosha mikono yake, kumaanisha ya kwamba anasaidia wanawake wenza. Na ndivyo hivyo navyo, kama wewe ni mwanamume ambaye ni mwenye busara na unapoona janga fulani unaingilia kati. Hivi mama ambaye ni mwenye busara, kama kumetokea jambo, kumetokea uhitaji, sasa ni lazima anaingilia kati. Nataka kusema nini wakina mama jioni ya leo? Wakina mama jioni ya leo, hatuna budi kuweza kuwa wamama wenye busara, wamama wanaotii waume zao, wamama wanaojali maslahi ya wengine, wamama ambao wanajitolea endapo kumetokea jambo la kusaidia. Sasa mama yule yeye ni mwenye busara, Yesu anaonekana kwake kwa sababu mke wa Ibrahimu alimuita Bwana. Wewe nawe usiogope kumtii mume wako na kumwonyeshea upendo wako wote, na kuanzia sasa na kuendelea wewe utakuwa mama mwenye busara. Taka niwaambie, hii haiwezekani ya kwamba fanya uamuzi wa busara jioni ya leo. Mhudumu ambaye ataingia wa pili, na wewe ukitaka kuwa mama ambaye unataka kuwa mama mwenye busara, fanya uamuzi. Sisi tuko hapa kwa majuma mawili, Bado tunaendelea na juma la kwanza sasa linakatika, na wewe fanya uamuzi, usije ukawa unaona mambo haya halafu uyaache. Bwana Yesu akija na yeye atakuacha. Fanya uamuzi wa busara, ewe mama, uweze kuwa mama wa busara. Bwana Yesu akija tuweze kumlaki. Hivyo mkutano huu tunawaalika wamama na kina baba na vijana wote tuje tujiunge na Yesu ambaye anatambua wanawake, anatambua kina baba, anatambua vijana, anatambua na watoto. Tusimame tuweze kuomba. Tunaomba. Tunaomba. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu andiko lako limetuelekeza ya kwamba wamama wote wa Ukunda, wamama wote duniani wawapende waume zao, wawatii waume zao, wawasaidie na hata majirani, na jambo lolote likitokea, ewe Baba uliye mbinguni, bariki wamama katika jiji hili na wafanye uamuzi wa kukufuata wewe. Ee Yesu Kristo, tunakushukuru kwa mashauri ya kwamba wamama huko nyumbani, familia ziweze kuwa mbingu ndogo zikikutukuza, uweze kupata wamama ambao ni wenye busara. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.